Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Jina la Milambo ni maarufu sana hapa nchini Tanzania na katika eneo lote la ukanda wa Afrika Mashariki. Lakini ni watu wachache wanaoweza kuelezea Milambo ni nani na alifanya nini hadi kustahili sifa kubwa kiasi hicho. Kutokana na sifa zake hizo, hivi leo kuna mtaa mmoja katika jiji la Dar es Salaam uliopewa jina lake. Huko Tabora, shule ya sekondari na kambi ya jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ vimepewa jina la Milambo. Kumbukumbu kama hizo zinaashiria kwamba Milambo alikuwa ni mtu maarufu. Mtemi Milambo alizaliwa kwenye miaka ya 1840 katika utawala ndogo ya Ukune katika eneo la Unyamwezi, mkoa wa Tabora nchini Tanzania. Baba yake alikuwa mtemi wa Kasanda wa Uyoa katika wilaya sasa ya Urambo. Mama yake aliitwa Masele Nyakasi au Nyakashi wa uzao wa mtemi Kifimuguru Mkimbu kutoka Ikungu aliyefika Usumbwa na kuanzisha tawala ndogo ya Ukune. Kifumiguru na ndugu yake Magokola waliondoka Ikunga kwenda Usumbwa kuwinda tembo na kufanya biashara. Lakini sasa baada ya kugundua kwamba wenyeji waliowakuta huko hawakuwa na nguvu, waliweza kuanzisha tawala mbili za Ukune na Uyongo. Sasa basi iko hivi, Milambo mwenyewe alizaliwa Ukune, kwani Nyakasi alipokuwa na mimba, na kwa sababu ilikuwa ni mimba yake ya kwanza, alirudi kwa wazazi wake kwenda kujifungua. Nyakasi mwenyewe alijifungua mtoto wa kiume aliyepewa jina la Mbula Mtelya. Milambo alikuwa Uyoa na baba yake Mtemi Kasanda alipofariki, Milambo alilisi utawala wa Uyoa. Kasanda alikuwa na jeshi lake ambalo masimulizi alielezea kuwa aliongoza kwa ushupavu mkubwa, lakini kwa sababu Uyoa ilikuwa ni tawala ndogo yenye watu wapatao 4,000 wakati Milambo anatawazwa, hakuweza kuingia kwenye mapambano makubwa kama alivyofanya Milambo baadaye. Kwa kutambua kikwazo hicho cha udogo wa utawala wa Uyoa alilisi kutoka kwa baba yake, Milambo aliamua kuondokana na kikwazo hicho. Miaka miwili tu baada ya kuwa mtemi wa Uyoa, Milambo alivamia tawala jirani ya Ulyankulu na kuiunganisha na Uyoa na kuzitawala zote mbili kwa pamoja. Baadaye tawala hizo mbili zilijulikana kama Ulambo, jina ambalo linatumika hadi leo hii. Milambo aliishi na kutawala katika karne ya 19, katika kipindi hicho ambacho mengi alikuwa yanatokea ulimwenguni ambayo alianza kuligusa bara la Afrika ikiwemo Afrika Mashariki ama East Africa. Unyamwezini ni eneo kubwa, lakini wananchi wake waligawanyika katika tawala nyingi ndogo ndogo zilizo huru na zisizo na mashikamano. Hali hiyo ilifanya tawala hizo kuwa dhaifu kijeshi na katika ushindani kibiashara. Biashara kubwa ya wakati huo ilikuwa ni pembe za tembo, watumwa na shaba. Watemi wengi wa Kinyamwezi walipeleka misafara pwani kwenda kuuza pembe za tembo, kisha kununua nguo, majembe, mahitaji ya kijeshi, shanga na vitu vingine vya wakati huo. Katika karne ya 19, wafanyabiashara wa Kiarabu waliingia Unyamwezini wakiongozwa na Musa Mzuri ambao walifanya makazi yao Unyanyembe na moja ya tawala muhimu ya Unyamwezi. Baadaye alifika Muhammad bin Juma, baba yake Tiptipu. Muhammad bin Juma alihalalisha ukazi wake Unyanyembe kwa kumuoa Kalunde binti ya Mtemi Fundikira wa Unyanyembe. Hapo ndipo ushindani wa biashara kati ya Waarabu na Wanyamwezi ulipojitokeza kwa nguvu zaidi. Milambo hakupenda biashara yote idhibitiwe na Waarabu na maliasili zichukuliwe bila ya wenyeji kufaidika nazo. Milambo ameelezewa na waliomuona kuwa alikuwa na urefu wa wastani, mwenye mwili imara na mwenye akili nyingi, na alikuwa tayari kusikiliza ushauri, lakini uamuzi alifanya yeye mwenyewe. Mara akisha kuamua, Milambo alitekeleza maamuzi bila kuchelewa. Bwana Milambo alikuwa mkatili na hakuvumilia utovu wa nidhamu miongoni mwa wasaidizi wake na wananchi kwa ujumla. Katika mazingira ya kukabiliana na ushindani, Milambo aligundua kwamba Uyoa na Ulyankulu peke yake zisingempa uwezo wa kupambana na wageni, na kwa vile isingekuwa rahisi kuwaelimisha na kuwaunganisha Wanyamwezi kwa hiari, alitumia nguvu za kijeshi. Sasa basi, katika kipindi kifupi tu aliweza kuzivamia na kuziingiza chini ya himaya yake karibu tawala zote za Kinyamwezi isipokuwa Unyanyembe, ambako huko kulikuwa na Waarabu. Sasa wakati wa kilele cha mafanikio yake, Milambo alidhibiti eneo lote kuanzia ziwa Victoria hadi bonde la ziwa Rukwa. Katika eneo lote hilo hakuna msafara uliopita bila kibali cha Mtemi Milambo.
Katika mwaka 1871 Mtemi Milambo alijitokeza kama mtawala asiye na mpinzani katika ukanda wote huu wa Afrika Mashariki kufuatia mapambano kati yake na Waarabu walioweka ngome yao huko Unyanyembe. Jamii ya Waarabu na Unyanyembe wakisaidiwa na Mtemi Mkasiwa waliandaa jeshi kubwa kupambana na Mtemi Milambo na kumaliza nguvu zake kabisa na kuzitokomeza. Lakini kabla hatujaangalia kisa hiki, ni vizuri kusimulia yaliyokuwa yanatokea Unyanyembe hadi kusababisha Mkasiwa Mnyamwezi kushirikiana na Waarabu kumwangamiza Mtemi Milambo. Tumeona hapo awali kwamba Waarabu wa kwanza wakiongozwa na Musa Mzuri walifika Unyanyembe wakati wa Mtemi Fundikira wa kwanza akitawala. Baadaye jamii ya Kiarabu na wafanyabiashara wa Kiswahili ilipanuka hadi kumfanya Sultani wa Zanzibar kumteua Saidi bin Salimini kuwa liwali wa Unyanyembe. Katika kipindi hicho Waarabu waliweka fungamano na mtawala Unyanyembe kwa Muhammad bin Juma, baba wa Tiputipu, kumuoa binti wake Mtemi Fundikira wa kwanza, yani Kalunde. Bila ya utawala Unyanyembe kujijua, kuteuliwa kwa liwali kumwakilisha sultani wa Zanzibar na Mwarabu kumuoa mtoto wa Mtemi kulianza kupunguza nguvu za watawala Unyanyembe, na hili lilionekana wazi wazi baada ya kufa Mtemi Fundikira wa kwanza mnamo mwaka 1858. Baada ya Mtemi Fundikira wa kwanza kufariki mnamo mwaka 1858, kulitokea msuguano nani alisi utemi wa Unyanyembe, na katika msuguano huo mshindani aliyeungwa mkono na jamii ya Waarabu alifanikiwa. Tayari Waarabu walishaanza kuwa na nguvu dhidi ya utawala Unyanyembe. Mtemi Msabila au Mnywa Sele kama alivyopenda kujiita yeye mwenyewe alimlisi Fundikira wa kwanza kwa msaada wa Waarabu. Mtemi Mnywasele alikuwa mkakamavu, mpenda biashara na mzalendo kweli kweli wa Unyanyembe. Haukupita muda Mnywasele akagombana na washirika wake, yaani Waarabu, baada ya kuanza kuwatoza kodi. Kudhibiti biashara kwenda pwani na baadaye kuzuia wasiuziwe nafaka. Mnywasele alisahau kuwa alifika hapo kwa nguvu ya Waarabu hao hao. Waarabu walipoona biashara na ustawi wao unatishiwa mnamo mwaka 1860 walimpindua Mnywasele na badala yake wakamweka Mkasiwa kuwa mtemi wa Unyanyembe. Sasa basi, Mnywasele kwanza alikimbilia Lubunga, tawala ndogo kusini mwa Unyanyembe, lakini Waarabu waliandaa jeshi na kwenda kumfukuza hapo, naye akakimbilia Ukimbu ambako aliendesha vita vya msituni kwa miaka 5 akijaribu kurudi Unyanyembe bila mafanikio. Katika jitihada za kujipatia mahitaji ya jeshi lake la Lugaluga, Mnywasele alianza kuvamia misafara kutoka pwani kwenda Unyanyembe. Mwaka 1861 Speke alikutana na Mnywasele porini na jeshi lake la Lugaluga. Speke alijaribu kutafuta suluhu kati ya Mnywasele na Waarabu wa Unyanyembe bila mafanikio, lakini Mnywasele aliuawa baada ya kushindwa na kukamatwa na msafara ulioongozwa na Mwarabu Hamisi bin Abdullah katika eneo kati ya Ugogo na Unyanyembe mnamo mwaka 1865. Tukirudi Unyanyembe kwenyewe sasa, watawala wa Unyanyembe hawakuridhishwa na kitendo cha Waarabu kumsaidia Mkasiwa kuwa mtemi wa Unyanyembe. Wengi walimuona Mkasiwa kama pandikizi la Waarabu. Iko hivi, Mtemi Milambo sasa, ambaye alivutiwa na sera za Mnywasele za kuwatoza kodi Waarabu na kudhibiti biashara katika Unyamwezi, alimuona Mkasiwa kama kibaraka wa Waarabu. Katika kipindi chote ambacho Mnywasele alipigana msituni, Milambo alimuunga mkono. Kwa hiyo uhasama kati ya Milambo na Waarabu wa Unyanyembe ulichukua sura mpya. Hapa vita inanoga sasa. Baada ya kumpindua Mnywasele na baadaye kuuawa, Waarabu waliona kikwazo pekee katika kudhibiti biashara na siasa za Unyamwezi ni Milambo tu. Milambo aliendeleza kuwatoza kodi Waarabu na misafara yao yote iliyokuwa ikipita Ulambo kwenda Ujiji. Wagogo nao walikuwa na bughudha kubwa kwa misafara yao kutoka pwani kwenda Ujiji kupitia Unyanyembe kwa kudai hongo. Kwa hiyo Waarabu walijikuta katika mazingira magumu kibiashara na kiusalama. Mnamo mwaka 1871 Waarabu waliandaa jeshi kubwa kumkabili Milambo ili kufungua njia kwenda Ujiji. Katika kampeni hiyo Waarabu walisaidiwa na Mtemi Mkasiwa na mvumbuzi Henry Stanley ambaye msafara wake ulikuwa umezuiwa na Milambo kwenda Ujiji kupitia Ulambo. Jeshi la wapiganaji takribani 2255, kati yao 1500 wakiwa na bunduki na waliobaki wakiwa na silaha za asili. Kwa mujibu wa kumbukumbu za Stanley, Milambo aliandaa Lugaluga 1000 akaunganisha na washirika wake Wangoni 1500 kuwakabili Waarabu na washirika wao. Baada ya kuombewa dua za Kiislamu na tambikizo za Kinyamwezi, Waarabu walianza mashambulizi kwa nyimbo za vita na tumbuizo za ngoma.
Milambo kwa ushujaa mkubwa wake na utaalamu wa mbinu za kivita aliamuru majeshi yake yasipigane kwa nguvu, badala yake wawe wanarudi nyuma kama vile wamezidiwa. Kwa kutumia mbinu hiyo aliweza kuwavuta wavamizi hadi wakafika karibu na Ulyankulu kwa upande wa kaskazini. Baada ya kuona majeshi yote ya wavamizi yameingia katika himaya yake, Mtemi Milambo aliamuru majeshi yake yaanze kuishambulia. Baada ya mapambano makali ya ana kwa ana, jeshi la uvamizi lilivunjika na kusambaratika na kuanza kukimbia hovyo kurudi Unyanyembe bila mpangilio. Milambo aliwafuata na askari wengi wa uvamizi aliwaua. Alipofika Unyanyembe, Mtemi Milambo aliharibu sehemu kubwa ya boma la Itetemia, lakini hakuzingira sehemu alikojichimbia Mkasiwa wala sehemu alikokuwa Stanley. Aidha, Mtemi Milambo hakuharibu ngome za Waarabu, lakini ghafla Mtemi Milambo alisitisha mashambulizi yake Itetemia na kuamuru wanajeshi wake kurudi nyuma, ingawa hakukuwa na upinzani mkali. Hakuna maelezo yoyote kutoka kwa Milambo kwa nini alisitisha mashambulizi ya Itetemia. Kuna mwanzo kwamba huenda Milambo hakutaka kusababisha madhara yoyote kwa Stanley aliyekuwepo kwenye boma hilo, na pia hakutaka kuingia kwenye mgogoro wa moja kwa moja na Sultani wa Unguja wa Zanzibar kwa kuangamiza Waarabu wa Unyanyembe. Hata hivyo, wakati majeshi ya Mtemi Milambo yanarudi nyuma, Mwarabu mmoja Hamisi bin Abdullah aliamrisha wafuasi wake kushambulia kwa kuzani majeshi ya Mtemi Milambo yalikuwa yameshindwa ama kusalenda. Alijidanganya. Mara moja majeshi ya Mtemi Milambo yalizingira ngome ya Mwarabu huyo na kuwa wafuasi wake wote pamoja na yeye mwenyewe na kuharibu kabisa ngome yake. Kitendo cha kutomgusa Stanley ambaye alikuwa amekimbiwa na watu wake wote na kuacha Waarabu salama kinaonyesha jinsi Mtemi Milambo alivyokuwa mwelevu. Hakutaka kuharibu uhusiano wake na jamii ya kimataifa. Stanley alichukizwa sana na udhaifu alioonyesha Waarabu katika kampeni yake dhidi ya Mtemi Milambo ambaye alimwita jambazi na pia Bonaparte wa Afrika, akimlinganisha na Mfalme Napoleone Bonaparte wa Ufaransa. Stanley alichukizwa na kitendo cha Waarabu kumuingiza kwenye mapambano na Milambo wakati wanajua hawana uwezo. Stanley huyo huyo aliondoka Unyanyembe kwenda kusini ili kumkwepa Milambo. Alipita Ukonongo kisha akaelekea magharibi na baadaye kaskazini hadi Ujiji alikomkuta Dr. Livingstone mnamo mwaka 1871. Ushahidi wa Milambo dhidi ya Waarabu wa Unyanyembe na washirika wao ulimfanya aonekane kama kiongozi asiye na mpinzani katika ukanda huu huu wa Afrika Mashariki. Yeye mwenyewe alijiita Sultani Mkuu Afrika. Uhasama kati ya Milambo na Waarabu wa Unyanyembe uliendelea kwa kipindi chote cha uhai wa Milambo. Jaribio lingine la Milambo na kuangamiza Unyanyembe na kuvunja kabisa nguvu za Waarabu lilishindwa. Septemba 1871 Milambo alishambulia Unyanyembe kwa lengo la kuwasambaratisha Waarabu. Katika mapigano yaliyofanyika katika kijiji cha Mfuto karibu kabisa na Unyanyembe, Mtemi Milambo alishindwa vibaya. Baadaye iligundulika kuwa siku ile Mtemi Milambo aliongoza mapigano akiwa amelewa. Inawezekana tukio hili ndilo lililomfanya Milambo kuacha pombe, kwani alimweleza misionari mmoja kuwa asingeweza kuendesha shughuli zote na kutawala watu wake vizuri kama angekuwa anakunywa pombe. Kutokana na ushahidi huo, Waarabu wa Unyanyembe waliamua sasa kumwangamiza Mtemi Milambo. Waliandaa jeshi kubwa sana lililojumuisha Waarabu wa Unyanyembe. Kikosi kilicholetwa na Waarabu wa Usangu, Mtemi Mulimanombe wa Ugunda, Mtemi Simba Kaunga Ando wa Usawila na askari 300 walioletwa na Mwarabu wa Ujiji Saidi bin Majid. Saidi bin Majidi alitaka kutumia mwanya huo kulipiza kisasi kutokana na Mtemi Milambo kuua mtoto wake Saudi bin Majidi na Mwarabu mashuhuri wa Unyanyembe Hamisi bin Abdullah. Hamisi Abdullahi ndiye aliyemua Mnywasele Msabila ambaye sasa Mtemi Milambo alimwona ndiye mtemi halali wa Unyanyembe na sio Mkasiwa. Kuongezea nguvu, Mtemi Mkasiwa alipeleka Walugaluga kwenye jeshi la Waarabu na yeye mwenyewe alikuwepo kwenye mapambano yaliyoongozwa na Saidi bin Salim, liwali wa Unyanyembe, kama mwakilishi wa sultani kutokea huko Zanzibar. Dr. Livingstone mtembezi huyu akiwa Ujiji alipata habari kuwa jeshi la Waarabu lilikuwa na watu takribani 2000. Katikati ya mwaka 1872 Waarabu walishambulia Urambo. Milambo alijua ukubwa wa jeshi la maadui, lakini hakutishika sana kwa sababu alikuwa mkakamavu. Walipokuwa wanasogelea Urambo, Mtemi Milambo alifanya shambulio kubwa na kuwashinda Waarabu, na mara kikosi chote cha wavamizi kilisambaratika na kiongozi wao Saidi bin Salim akakimbia kurudi Unyanyembe. Huyo alikimbia haraka sana.
Wapiganaji baada ya kuachwa na kiongozi wao, kila mmoja alirudi kwao kwa njia aliyokuwa anajua yeye mwenyewe. Mmetoka kwenye vita, mmeshindwa, sasa kila mmoja anatafuta mahala pa kurudia yeye. Kushindwa kwa Waarabu katika kampeni hii ambayo ilionekana kuandaliwa vizuri, Milambo alibaki bila tishio lolote katika udhibiti wake wa sehemu kubwa ya Unyamwezi. Baadaye Mtemi Milambo bondia huyu alipata washirika wa kusaidiana naye. Wa kwanza ni Nyungu ya Mawe ambaye awali alikuwa anazunguka na jeshi lake katika misitu ya Ukimbu bila kuwa na makao maalum. Kisha huyu mtu alishambulia tawala ya Ukindu ya Kiwele na kuishinda na kujifanya mtemi wa Kiwele, na kaburi lake liko huko hadi leo hii. Mwingine ni Mtemi Mtinginya wa Usongo. Mtinginya na Nyungu ya Mawe waliwahi kupigana, lakini baadaye walipatana kwa pamoja wakawa washirika wa Milambo bila kuwa chini ya uongozi wa Milambo dhidi ya Unyanyembe na Waarabu wake. Mshirika wa tatu ni Simba Kaungu Ando wa Usawila. Huyu pamoja na mtemi wa Ugunda walimsaidia Mkasiwa na Waarabu wake kumshambulia Mtemi Milambo, lakini alibadilika na kufanya urafiki na Milambo. Sasa basi, kwa kushirikiana na watemi Mtinginya, Nyungu ya Mawe na Simba Kaunga, Mtemi Milambo alidhibiti njia zote za kwenda ziwa Tanganyika na Kongo na njia kaskazini kwenda Uganda. Misafara yote iliyopita katika kipindi cha mnamo mwaka 1871 na mnamo mwaka 1879 ilifanywa hivyo kwa idhini yake na aliwatoza kodi vile vile. Kulikuwa na njia tatu. Moja ilitoka pwani kupitia Ugogo na Unyamwezi kaskazini kwenda Uganda. Njia pili na maarufu ilipita Ugogo, Unyanyembe kwenda Ujiji na Kongo, na njia tatu ilipita Usagara, Usangu, Ikimbu hadi Karema katika ziwa Tanganyika. Milambo na washirika wake Mtinginya, Nyungu ya Mawe walidhibiti njia katikati ya Ugogo na Unyanyembe kaskazini kwenda Uganda. Kwa upande wa kusini, kwa kushirikiana na Nyungu ya Mawe, Simba Kaunda walidhibiti njia kupita Ukimbu kwenda ziwa Tanganyika. Wamisionari wawili Tom na Frederick walipojaribu kumkwepa Milambo kwa kupita njia kusini, alipeleka jeshi lake kusini. Kwanza kabisa alishambulia Unguda iliyokuwa imesaidia Waarabu wa Unyanyembe na kisha akaingia Usawila bila mapigano, kwa kuwa Simba Kaunga ndo alifanya mapatano na Milambo. Baadaye majeshi ya Mtemi Milambo yakisaidiwa na majeshi ya Simba Kaunga yalimshambulia Mtemi Kasogera Upimbwe aliyekuwa amewapokea wamisionari hao wawili. Upimbwe iliangamizwa na wamisionari hao wawili wakauawa. Katika kampeni hiyo Mtemi Milambo alikuwa pamoja na majeshi yake. Kwa tukio hilo, njia kupitia Usangu na Ukimbu ikafungwa. Kwa udhibiti huo, Waarabu wa Unyanyembe hawakuwa na hiari isipokuwa kupata kibali cha Mtemi Milambo na kulipa kodi au ushuru wa upate wafanyabiashara katika eneo la Unyamwezi na hata kupitisha misafara yao kwenda Kongo. Hivyo Mtemi Milambo alidhibiti kote. Waarabu wa Unyanyembe hawakukata tamaa katika harakati zao za kumuondoa Mtemi Milambo wapate uhuru wa kufanya biashara ya watumwa na pembe za tembo. Walimgeukia Sultani Barghash bin Saidi wa Zanzibar kumtaka apeleke jeshi kummaliza Mtemi Milambo. Barghash alikubali kujiingiza kwenye mgogoro wa Waarabu na Unyanyembe na Mtemi Milambo, sio tu kwa sababu ya kuwasaidia, lakini kwa sababu biashara pembe za tembo ilianza kuyumba. Soko la Zanzibar lilikuwa halipati pembe nyingi kama siku za nyuma. Mnamo Agasti mnamo mwaka 1873 jeshi la Barghash likiongozwa na Amiri bin Sultan liliwasili Unyanyembe tayari kuungana na wenyeji wao kumkabili Mtemi Milambo. Kwa mshangao wa Waarabu wa Unyanyembe hawakupenda uteuzi Amiri bin Sultani ambaye alishawahi kukaa Unyanyembe kabla ya kurejea Zanzibar na kusita kushirikiana naye. Jeshi hilo ambalo liliundwa na maburushi kutoka Zanzibar, Waswahili kutoka Pwani, baadaye liligawanyika. Waswahili kutoka Pwani wakaendelea kumtii Amiri bin Sultani na maburushi wakahamishia utii wao kwa Waarabu wawili wa Unyanyembe wenye ushawishi mkubwa, Shaiki bin Nasibu na Abdulahi bin Nasibu. Ndugu hao wawili walihofu kunyang'anywa madaraka na ushawishi waliokuwa nao katika Unyanyembe na Amri bin Sultani. Katika mgawanyiko huo miongoni mwa Waarabu hao, uwezekano wa kumshambulia Mtemi Milambo ukawa haupo tena. Milambo alijua uwepo wa jeshi la Sultani Barghash hapo Unyanyembe, lakini hakushambulia, aliwasubiri wasubutu tu kutia mguu. Sultani Barghash alimtuma Abdulahi Mohamedi kwenda Unyanyembe kuchunguza kwa nini Milambo hajashambuliwa. Mjumbe alitoa taarifa kwa Barghash kwamba hakukuwa na umoja miongoni mwa Waarabu kiasi kwamba kumshambulia Mtemi Milambo isingewezekana.
Bagashi kwa hasira akayaondoa majeshi yake akayarudisha Zanzibar. Waarabu wa Unyanyembe walilalamika, lakini Bagashi akawajibu kuwa kama wanataka kuendeleza mgogoro na Milambo wanaweza kufanya hivyo kwa wakati wao. Baadaye Bagashi alimwambia James Elton, mwakilishi wa Uingereza Zanzibar, kuwa hana uwezo wa kufanya zaidi aliyofanya na mtazamo wake ni kuwaacha wakoloni wa Kiarabu waendeshe mapigano yao wao wenyewe. Kisha akaongeza kuwa ana mamlaka katika nchi hii ya Unyamwezi. Said bin Salimini, ambaye Wanyamwezi walimpa jina la Kisesa na ambaye Mtemi Milambo alikuwa hampendi kabisa, alipeleka ombi kwa Kabaka Mutesa wa kwanza wa Buganda kumtaka alete jeshi ili kumuondoa Mtemi Milambo. Mutesa wa kwanza alikubali na kuandaa jeshi la watu takribani 9,000 kwenda Ulambo. Milambo mwenyewe alimueleza misionari Dr. Ebenezer Southon aliyekuwa Ulambo kuwa jeshi la Kabaka Mutesa wa kwanza lilisitisha msafara na kurudi Buganda baada ya kukosa maji ya kunywa kwa watu takribani 9,000, yaani hawa baada ya kukosa maji njiani walirudi. Kushindwa kwa kampeni ya Mutesa wa kwanza dhidi ya Mtemi Milambo kuliwaacha Waarabu Unyanyembe na njia moja tu ya kutafuta suluhu na Mtemi Milambo. Mwaka 1875 Said bin Salim alipeleka ujumbe kwa Milambo akitaka suluhu. Kilichozungumzwa na kukubalika hakikujulikana, lakini matokeo yake ni kwamba Mtemi Milambo hakuruhusu misafara ya Waarabu kupita katika himaya yake kwa kulipa ushuru. Kampeni za kivita za Milambo katika sehemu kubwa ya Unyamwezi na kampeni za Nyungu ya Mawe katika eneo la kusini na kusini mashariki ya Unyanyembe na harakati za Mtinginya kaskazini mashariki ya Unyanyembe zilifanya biashara ya pembe za ndovu katika soko la Zanzibar kudorora na mkasiwa wa Waarabu wake hapo Unyanyembe kubaki kama wafungwa. Mkasiwa hakuweza kutoka Unyanyembe kwa hofu ya wababe hao watatu. Kwa kulinda soko la Zanzibar na kwa kutotaka mapambano ya kijeshi, Sultani Bagashi aliamua kumwekea vikwazo vya kibiashara Mtemi Milambo, hasa vifaa vya kijeshi kama bunduki, baruti, risasi na fataki. Vikwazo hivyo vilimwasili sana Mtemi Milambo, ingawa alivipata kwa njia ya uvamizi na kwa kununua kupitia watu wengine. Mtemi Milambo alianza kushindwa katika baadhi ya mapambano aliyofanya mwishoni mwa miaka 1870 na mwanzoni mwa miaka 1880. Kwa mfano, uvamizi aliofanya Mtemi Milambo katika utawala Tulu na Iramba ulishindwa na ukalazimika kurudi nyuma. Mwaka 1877 Bagashi alieneza vikwazo vya silaha na kwa machifu wengine zaidi ya Milambo katika eneo hili la Afrika Mashariki. Milambo ameelezwa kuwa alikuwa mjanja, mwerevu na mwepesi wa kuchukua hatua, wakati mwingine alikuwa mgumu sana kumwelewa. Wangoni walipofika katikati ya nchi ya Unyamwezi, kuna wakati aliwatumia katika nchi ya Lugaluga na wakati mwingine alitofautiana nao na kupigana nao. Inasemekana kuwa kuwepo kwao katika jeshi lake kulimsaidia sana Mtemi Milambo. Nyungu ya Mawe ambaye alikuwa mtawala aliyemtegemea kwanza Milambo aliafiki harakati zake, lakini baadaye alitamani Nyungu ya Mawe apunguze nguvu zake. Ingawa baada ya mapatano na Waarabu mwaka 1875 Milambo alianza kuzungumza amani na kwamba vita sasa basi, lakini aliendelea kushambulia maeneo ya Ukongo hadi Ubende. Milambo hakuvumilia uasi na utovu wa nidhamu. Hali hiyo ilipojitokeza ilizimwa kwa ukatili mkubwa. Viongozi na watawala mmoja kwa moja walipokataa kutii amri ya kuwataka wachangie gharama za jeshi yake, aliamuru wakamatwe na kuuawa. Kijana mmoja aliyeibia msafara ambao Milambo alikuwa ametoa kibali alikamatwa na alipofikishwa kwa Milambo, Milambo mwenyewe alimuua kijana huyo. Milambo alikufa mnamo mwaka 1884 akiwa na umri unaokadiriwa kufikia miaka takribani 44. Mnamo mwaka huo huo alikufa Nyungu ya Mawe na Kabaka Kamutesa wa kwanza. Maelezo ya kifo cha Mtemi Milambo yana utata mwingi. Wazungu waliokuwepo katika eneo la Unyamwezi wakati wa kifo chake walisema alikufa kwa ugonjwa wa koo. Waliamini huenda ilikuwa ni saratani ya koo. Hii ni HMG, chaneli yako bora, chaneli yako ya kihistoria. Tunakufunulia yale ambayo wewe huyajui. Tunakurudishia thamani ya darasa zaidi ya miaka 50 iliyopita. Cha msingi ni wewe kuendelea kushare, Kulike na kusubscribe HMG. Kumbuka HMG tunapatikana pia WhatsApp kwa shilingi 2000 tu kwa mwezi, unajipatia makala bora kwa njia ya sauti, picha pamoja na video. Hii ni HMG channel ya Kiafrika, Back to Africa Movement. Mpaka wakati mwingine hapa hapa HMG. Usikose kutoa comment yako hapa, unataka tukuandalie makala inayohusu nini, inamuhusu nani, ama kitu gani kimevunja rekodi, tukilete hapa tukusogezee kwa lugha azimu ya Kiswahili. Hii ni HMG channel bora.
Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, chaneli yako bora inayoangazia masuala yaliyofichwa duniani ikiwemo viumbe wa ajabu, mambo ya ujasusi pamoja na masuala yanayohusu teknolojia ya ajabu zaidi duniani, bila kusahau viumbe hai na mimea pamoja na mambo yaliyopata kuvunja rekodi. Hii ni HMG.